Bwana Diamond Platnumz right now bwana ni moja kati ya maartist ambao wanafuatiliwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pia population ya watu ambao wamekupo wakiengage katika baadhi ya mitandao yake ya kijamii kuanzia TikTok, lakini pia Instagram, lakini pia YouTube, lakini pia Spotify, Deezer, Audiomack na mitandao mingine ambayo of course wamekuwa wakiweka baadhi ya kazi zake especially za music kuweza kuuzia, lakini pia sometimes zingine tu ni kwa ajili tu ya kukuza ile personal brand yake. Imekuwa ikipata engagement kubwa sana ya watu na watu wengi wamekuwa wakifuatilia maisha yake ya kila siku. Kwa chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kina impact ambayo ni kubwa sana, kwa sababu kunakuwa kuna numbers kubwa ya watu ambao wanakuwa wanafuatilia, au kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanakuwa wana engage kutaka kujua kitu kipi ambacho superstar huyu au celebrity huyu Diamond Platnumz amekuwa akikifanya katika maisha yake ya kawaida siku hadi siku. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa viko behind the scene ambazo of course vinakuwa vinafanyika kwa namna moja nyingine, na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya mjadala mkubwa sana wa iko kitu ambacho kinakuwa kina happen. So kuna big issue ambayo ina trend right now, na tukitrace back kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kutoka kwenye tour yake fupi ambayo alikuwa anaifanya ya Komasava Party ambayo of course alianzia pale Paris France akiwa ameenda kwenye mashindano ya fashion show, lakini akatoka pale akaingia Portugal pale kuingia kwenye Afro Nation, lakini akatoka hapo akaingia Dubai ambako huko alishinda sana katika baadhi ya clubs kama Blower Club ambayo hii ni moja kati ya klabu kubwa sana na inakuwa inapata engagement ya celebrity wakubwa sana, na hii kuifanya mziki wake pia kuendelea ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ulikuwa ana engage na watu wa nchi tofauti tofauti kuendelea kujua na kusikiliza mziki ambao yeye anakuwa ameproduce. Na right now bwana, rada zinasoma kipande cha South Africa pale ambako huko bwana wanaendelea kuhakikisha basi wanaendelea kutimiza ndoto yao ya kuhakikisha kwamba mziki unazidi kuwafikia watu wengi sana, japokuwa ngoma ya Komasava ina asili ya kipiano, so na kule ndiko ambako piano zimeanzia. So kuna new experience ambayo anaenda kuipata, lakini pia new connection, kwa sababu tumeona baadhi ya video ambazo akiwa na roll na baadhi ya macelebrity wakubwa kutoka kule kama kina Young Stunna, wakina Uncle Wallet. So ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri sana kipande cha South Africa. So kuna issue ambayo imeweza kutrend sana baada ya kuweza kuwaona wake wenza wawili wa Diamond Platnumz wakiwa pamoja na Diamond Platnumz wakiwa na roll mjini Durban pale, au sio bana? Na hawa sio wengine bali ni Zuchu, lakini pia na Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba right now bwana ni moja kati ya macelebrity wanaofuatiliwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu bwana ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz right now, lakini Zari the Boss Lady alishaikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini still wako na ukaribu fulani ambao huu unaendelea kuwafanya pia waendelee kulink up siku hadi siku na kuhakikisha kwamba bado wanaendelea kujiconnect na kuendelea ku build up ile relationship yao kwa namna moja nyingine, kutokana na idadi ya watoto ambao wameweza kupata ambayo ni Tiffah na Nillan, lakini pia kutokana na kwamba kuna vitu lazima tu waweze kuwa wanavishare kwa namna moja nyingine. So hii kitu inaendelea kuwafanya kuwa karibu kwa kiasi chake. So imekuwa ni mjadala mkubwa sana baada ya kuweza kuwaona wote wakiwa pamoja na wakiwa na role, wakiwa wanazidi kuenjoy kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba ni life fulani ambayo kwa kipindi cha muda mrefu sana imekuwa ni missing kwao, kwa sababu wamekuwa wakiingia katika quarrels kwa asilimia kubwa sana kati ya hawa watu wawili ambaye ni Zuchu na Zari the Boss Lady wakiwa wanagombaniana asilimia kubwa sana mapenzi yao kutoka kwa Diamond Platnumz. So ule ugomvi ambao ulikuwa unatokea mara nyingi umekuwa ni chanzo kikubwa sana cha Diamond Platnumz kuwa ni mtu ambaye anakasirishwa na hivi vitu, kwa sababu anachokipenda na kuweza kuona ni kwamba amani ikiwa imetawala ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo huwa anaiwish iweze kuwa inatokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii issue bwana, of course imekuwa ni moja kati ya study kubwa sana kwa watu wengi, na watu wengi wameweza kushangazwa kuweza kuwaona wakiwepo pamoja hawa wote watatu. Hii ni triple love naweza nikasema kuwepo pamoja, kwa sababu wamekuwa wakigombana sana kuhusiana na masuala ya kimapenzi, na jambo kubwa linalosababisha basi ni wivu wa kimapenzi ambao huwaga unakuwepo katikati yao. Mara nyingi huu ndio ambao unazuaga mjadala mkubwa sana na kufanya vita izidi kuendelea siku hadi siku, lakini at the End of the day bwana, tunaona maisha yanazidi kwenda na mwisho wa siku vitu vinakuwa vinakaa katika mstari, kwa sababu wanakuwa wanaweza kuvisolve na kuendelea kuvisort out kwa namna moja nyingine. So media nyingi zimeweza kuwa excited na hii combination kuweza kukaa pamoja, kwa sababu huenda kuna impact kubwa sana ambayo inakwenda kutokea, na hii ni impact ambayo of course inaenda kuhappen kuanzia kwenye masuala ya watu wote kwa pamoja, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz kwa nao pamoja atafungua milango ya wao kuweza kujipata zaidi kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini pia atafungua milango zaidi ya kwenda kusupport kwenye vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu watapata endorsement, lakini pia biashara zao pia zitaendelea kufanya vizuri sana. Huenda Diamond Platnumz akitia mkono na vitu vinaweza vikanyoka katika ukubwa ule ambao ni mkubwa sana, na kuwafanya pia waendelea kupiga big move kwa namna moja nyingine. So hii ni moja kati ya situation ambayo inakuwa ina impact ambayo ni positive sana kuweza kuwaona kwamba Diamond Platnumz akiwa yupo na wake zake, hasa kipande cha Durban pale, wakiendelea ku roll out na kuendelea kuhakikisha wanazidi ku excel kwa namna moja nyingine. So hii ni impact ambayo ni positive, lakini pia inaendelea kusababisha pia ku build up ile relationship na kuua yale magomvi ambayo yalikuwa na happen back in the days ya kuweza kugombaniana hisia za kimapenzi kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na Zuchu, akihakikisha kwamba wote kwa pamoja bwana wanahitaji kuweza kumpata Diamond Platnumz, japokuwa kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, dini yake inaruhusu kuweza kuwa na wanawake wawili, lakini amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wazito sana kwenye ishu kama hizo pindi ambapo zinakuwa zinakuja, kwa sababu huwa anaamini kwenye imani yake anachokiamini, na anashindwa pia kuweza kuwa ni mtu ambaye anakuwa na wake wengi kutokana pia na namna ambavyo yeye mwenyewe anakuwa na pursue hii kitu au anakuwa anaitazama hii issue ya kuwa na wanawake wengi. Ni bora tu anahisi kwamba ni bora kuwa na mademu wengi kuliko kuwa na wake wengi ambao ni wahalali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ndio issue ambayo of course imeweza kublow up katika mitandao ya kijamii, lakini pia imekuwa ni moja kati ya case study kubwa sana ambayo inazungumziwa kwa ukubwa sana, kwa sababu wengi wanaamini kwamba kuna vitu vingi sana vinaenda kukaa clear right now, kwa sababu walikuwa na beef kubwa baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady, na hii ndio ambayo ilikuwa inamfanya pia hata Diamond Platnumz bwana kujikuta kwamba hayupo comfortable katika ufanyaji wake wa kazi. Kuna kazi ambazo zinakuwa zinahitaji wote pamoja kuweza kuwepo, lakini inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwa attach pamoja kutokana na kwamba wote wawili basi ni mafahari wakubwa, na wakiweka pamoja basi inakuwa ni vurugu kubwa sana ambayo inaenda ku happen hapo kati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.